Leo nakwenda kukuelekeza njia hii rahisi ya kuondoa laana za ukoo, laana za familia na vifungo vinavyokuwa vimeambatana humo. Unaweza ukawa unashangaa kila unachokifanya haufanikiwi, umeshatumia madawa, umeshasafisha nyota na mambo mengine, lakini bado kila unachokifanya hakifanikiwi kwenye maisha yako. Basi unaweza kuta una laana za familia, kuna laana kwenye familia yenu, kuna vifungo, ndivyo vinavyokuwa vinazuia wewe kufanikiwa. Na pia unaweza ukajuaje kama kuna laana za familia au kuna vifungo? Kabla sijakwambia namna gani unaweza kuondoa vifungo hivyo na kuambia dalili ambazo ukiziona kwenye maisha yako, basi ujue kabisa kwamba kwenye familia yenu kuna laana, kuna vifungo, na hivyo ndivyo ambavyo vinasababisha wewe usifanikiwe. Na dalili hizo ni kama zifuatazo. Ukiona katika familia yenu kunatokea matukio mbalimbali ya kujirudia, yaani kunatokea matukio mabaya yanayojirudia rudia katika familia yako, kama vile matatizo ya kifedha, na utaka kuanzia babu zako huko nyuma walikuwa wao ni maskini, hamnaga mtu ambaye aliwahi kufanikiwa. Kwa hiyo unajikuta na wewe unapata ugumu kabisa katika kufanikiwa kwenye maisha yako. Kumbe ni kwa sababu watu kuanzia huko nyuma kulikuwa kuna laana za familia zinazofanya muwe na matatizo ya kifedha, matatizo ya uchumi. Pia na kitu kingine ni magonjwa yanayokuwa yanajirudia. Yaani kwenye familia yenu kunakuwa kuna ugonjwa unaotesa watu wote, kila mtu kuanzia huko nyuma enzi za mababu zenu kulikuwa kuna watu wanakuwa na huo ugonjwa. Basi ukiona dalili hizo, basi ujue kwenye familia yenu kuna vifungo kwenye familia, pia tunasema ni laana za familia. Pia dalili nyingine ambayo ukiona kwako ujue kabisa kwamba kuna laana za familia ni kujikuta mtu wa kuwa kushindwa mara kwa mara. Unashindwa kutimiza malengo yako kwa sababu ambazo nyingine unazielewa au nyingine usizozielewa. Yaani mnakuwa na vikwazo vya kimaendeleo, kushindwa kupata ajira nzuri, kushindwa kukamilisha vitu. Yaani mnakuwa ni watu wa kushindwa mara kwa mara. Na hicho kitu hakijakutokea wewe peke yako, bali kimetokea watu wengi hata huko nyuma. Dalili nyingine ambayo ukiona ujue kabisa kwamba kuna laana za familia, basi ni kuwa na mawazo hasi. Yaani mnakuwa na negative energies. Yaani kuna wakati wewe na watu wa kwenye familia yako mnajikuta mnakuwa na mawazo mabaya, mawazo ya hofu, mnakuwa mna huzuni, yaani mna mawazo ambayo yanakuwa sio mazuri. Inaweza kuwa ni ishara ya uwepo wa vifungo vya kiroho kwenye familia yako. Na kuwa kutokewa na matukio yasiyoelezeka. Yaani kwenye familia mnaweza kuwa unatokea na matukio ambayo mpaka nyinyi wenyewe mnashindwa hata kuelezea, mnatokea na matukio tu ya ajabu ajabu. Unaweza kukuta kuna watu mnasikia mara sauti zisizokuwa mnaelewi hata zimetokea wapi. Yaani mambo yasiyokuwa ya kawaida. Basi ujue kabisa kwenye familia yenu kuna matatizo, kuna laana za familia au kuna vifungo vya kiroho vinavyoendelea. Na pia dalili ya mwisho ambayo ukiona kwenye familia yako ujue kabisa kwamba hapa kuna tatizo, basi ni migogoro ya familia. Mara kwa mara watu kwenye familia yako mnakuwa mnagombana, kunakuwa kuna migogoro bila sababu za msingi. Kwenye familia unakuta kuna huyu mtu ametengwa na familia, mara huyu mtu sijui amefanya hivi watu. Yaani kunakuwa kuna migogoro ya familia ya mara kwa mara. Basi ujue kabisa hizi ni dalili za kwamba kuna laana za familia au kuna vifungo vya kiroho katika familia yenu. Na ukiona dalili hizo nilizozitaja hapo kwenye maisha yako, basi ujue dawa ninayoelekeza leo au spell hii nitakayoelekeza leo ya kuondoa laana za familia, laana za ukoo, kufungua vifungo vya kiroho kwenye familia, basi ujue spell hii ya leo inakuhusu na ukae kwa makini mwanzo hadi mwisho uweze kuisikiliza ili uweze kujifunza, uweze kujiweka mbali na laana hizo ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Hello, habari. Karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Katika spell yetu hii ya leo ya kuondoa laana za familia na vifungo, hivi ndivyo vifaa utakavyotakiwa kuwa navyo kwenye kwenda kufanya spell hii. Kwanza kabisa unahitajika kuwa na mchanga. Na mchanga huu unaweza kuchota sehemu yoyote tu, sehemu ulipo. Ukiweza kuchota mchanga wa ile sehemu uliotoka wewe, yani nyumbani kwenu, pia ni sawa, ila cha msingi unahitajika kuwa na mchanga. Hitaji lako la pili, utahitajika kuwa na chumvi ya mawe. Yaani chumvi ya mawe, sio chumvi ya kawaida tunayopikia, chumvi ya mawe ndio inahitajika kwenye kwenda kufanya spell hii ya kuondoa laana za familia na vifungo. Pia utahitajika kuwa na bakuli ndogo. Pia utahitajika kuwa na mshumaa mweupe.
Utahitajika kuwa na kipande cha karatasi nyeupe, sio kuwa na mistari, karatasi nyeupe kabisa. Na cha mwisho utahitajika kuwa na kalamu. Na kalamu hiyo unaweza kutumia kalamu yoyote tu yenye wino wowote, ili mradi uwe na kalamu. Haya ndio mahitaji ambayo ni muhimu unatakiwa kuwa nayo kabla hujaandaa mazingira yako ya kufanya spell hii ya kuondoa laana za familia na vifungo kwenye familia yenu. Utakapokuwa umepata hivyo vifaa, hakikisha unakaa sehemu penye utulivu. Ninaposema kukaa sehemu penye utulivu, sehemu ambako hakuna kelele, ambapo hakuna mtu atatokea akakukatiza wakati umeanza kufanya hii spell. Ndio maana inabidi uwe kwenye sehemu ambayo ni tulivu, yenye mazingira yaliyotulia, umefunga mlango, hakikisha hakuna mtu atakaye kuja kukukatisha wakati umeanza kufanya maombi haya, spell hii ya kuondoa laana kwenye familia. Utakapokuwa umeshakaa maeneo yako yaliyotulia na una vifaa vyako hivyo nilivyotaja hapo, kwanza kabisa utachukua ule mchanga wako na ile chumvi niliyokuambia inabidi uwe na mchanga na chumvi ya mawe. Vyote kwa pamoja utavichanganya kwenye ile bakuli ndogo. Yaani changanya vyote sawa kwa sawa. Kama umeweka mchanga kikombe kimoja, hakikisha umeweka na chumvi kikombe kimoja. Yaani viwe usawa unaolingana. Naweka kwenye bakuli hiyo niliyokuambia. Hatua ya tatu, utachukua karatasi yako na utaandika mambo yote unayoyataka yaondoke kwenye maisha yako. Mfano, nataka niondoe laana za familia, niondoe vifungo kwenye maisha yangu, mambo yote yanayotokea kwenye familia yangu yasinifikie mimi, vifungo vyote kwenye familia, laana zote zikae mbali na mimi na maisha yangu na uzao wangu na kila kitu. Hakikisha unaandika yote pale kwenye ile karatasi nyeupe. Na hapo baada ya kuandika hivyo, utachukua ukae kwa utulivu kidogo, huku ukiwa unaweka nia mwenyewe kwenye moyo wako kuondoa laana za familia na vifungo kwenye maisha yako. Utanuia mwenyewe kimoyomoyo, utaweka nia yako huku ukiwa umetulia, unaweka nia yako, utawasha ule mshumaa mweupe. Yaani kisha ukishamaliza kunuia, washa ule mshumaa. Ule mshumaa ukiendelea kuwaka pale, utaanza kunuia tena wakati ule mshumaa unawaka. Kwamba mfano, hii ni mfano tu, lakini unaweza ukaongea mwenyewe unavyoweza. Utasema kama ifuatavyo: kwa nguvu za asili, naomba uondoe laana na vifungo kwenye maisha yangu. Uhuru na amani irudi kwetu. Nguvu za mchanga na chumvi, safisha na utakase maisha yetu. Hapo nimetoa mfano tu, ila unaweza ukasema na vingine unavyoweza. Nimesema tena, kwa nguvu za asili, ninaomba uondoe laana na vifungo na uhuru na amani irudi tena kwetu. Nguvu za mchanga na chumvi isafishe na itakase maisha yetu. Amina. Hapo utakuwa umemaliza kunuia, na unanuia huku nimesema mshumaa ule ukiwa unawaka. Utakapokuwa umemaliza kunuia, basi utachukua kile kipande cha karatasi. Chukua kile kipande cha karatasi na ukichome kwenye ule mshumaa. Yaani ile karatasi ambayo umeandika yale manuizi yako, ichome katika ule mshumaa. Ichome pale kwenye mshumaa, hakikisha ile majivu yake yanadondoka, yadondokee kwenye ule mchanganyiko wako wa chumvi na mchanga. Yaani wakati unaichoma ile karatasi, hakikisha ile majivu ya ile karatasi yanadondokea katika ile bakuli yako ambayo umeweka mchanga, umeweka na ile chumvi. Kisha utakuwa kukoroga kwa pamoja ule mchanganyiko wako wa chumvi na mchanga pamoja na ile majivu ya ile karatasi. Koroga taratibu huku ukiendelea kunuia nia yako kutoka moyoni mwako. Baada ya hapo utachukua ule mchanganyiko wa mchanga pamoja na chumvi, na utakachotakiwa kufanya ni kwenda kumwaga. Unaweza ukamwaga ukaenda na upepo, au ukaamua ukaenda kumwaga kwenye maji yanayotembea, au ukaamua ukachukua ule mchanga huku ukiomba asili kukusaidia na kuondoa laana za vifungo vya familia yenu, ukaufukia ule mchanga, au ukauacha na upepo, au ukaacha kwenye maji yanayotembea. Vyote ni sawa, utachagua njia ambayo itakuwa ni rahisi kwako. Na hapo utakuwa umemaliza kufanya spell hii. Spell hii itakusaidia kuzingatia na nia yako. Yaani hakikisha unapofanya hichi kitu uwe una nia, uwe na imani. Kwa kufanya hivyo, spell hii itaenda kuleta nishati ya utakaso na uhuru kwenye maisha yenu, wewe na familia yako. Tafadhali tumia spell hii kwa makini kabisa na kwa nia njema. Itakusaidia wewe na kuondoa tatizo kabisa kwenye familia yenu. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti masomo mapya.
Asanteni sana, nashukuru kwa kunisikiliza. Muendelee kuwa na mimi kwa ajili ya spell zingine zinazokuja ambazo tutakuwa tunaelezea vitu tofauti tofauti, spiritual tips tofauti tofauti. Kwa wewe ambaye unaamini katika nguvu za asili za ulimwengu, unaamini katika ulimwengu, basi zitakwenda kukusaidia sana kufanya mabadiliko kwenye maisha yako. Asanteni.